Najua plani.
Yeah, plan plan hivi.
Mfano, mfano, mfano.
Yeah. Yes.
Mimi niko hapa na plani tukuibie.
Yeah.
Nikapanga, nikamtafuta Abdurrahman.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia Abdurrahman, wajua Evans kazi yake anafanyanga hivi ikifika saa ngoja.
Ehe. Tumia huyu ndio huyu sasa.
Oh, Saidi, wacha nitumie Saidi.
Eh. Mimi nawapiga, mimi nawapiga.
Namwambia Saidi, sikiza, naambia Saidi, Saidi, Evans mchoro yake ni 1 2 3.
Eh. Eh.
Anaingianga asubuhi akiosha saa 10 ana collect.
Eh.
Ikifika saa 10:30 asha collect ile mauzo yote, ana nini?
Ehe. Niko na ganji.
Ako na ganji.
Yes.
Saidi anatafuta chuma.
Yes.
Anakuja anakurob.
Eh, jo, ndakupiga bro. Eh.
Ngoja kidogo, anabundewe utampigaje?
Ah, si mimi ni commando bana, huyu avaa.
Asante. Kwa hivyo mimi na Saidi tumeshirikiana kufenyeje?
Wewe na Saidi mmeshirikiana kunibia.
Mimi nilipanga, Saidi akafanyeje?
Saidi alitekeleza.
Akatekeleza.
Yeah.
Saidi akitekeleza nina shia sina.
Saidi akitekeleza. Nani mwenye?
Saidi akitekeleza amekuibia, ananipa fungu yangu hanipi.
Si jo yeah, of course. Otherwise si utambomoa.
Umeona eh? Kwa hivyo Mungu akapanga Yesu afanye nini?
Yeah. Mungu alipanga Yesu auawe.
Afanyeje?
In fact, alifanya before the foundation of the world.
Shetani ngoja, shetani, ngoja, shetani akafanyeje?
Shetani alikuja tu akidhani oh.
Shetani akatekeleza mpango wa nani?
Acha nikuulize swali. Nani aliua Yesu?
Eh?
Nani aliua Yesu?
Sijui nani alimuua.
Ni binadamu. Kwa hivyo shetani alidrive.
Binadamu aliye ngoja.
Hii mpango ilifanyika na the whole creation na the creator.
Ngoja mimi nakuuliza vizuri, sawa.
Si shetani peke yake.
Kwa hivyo pia binadamu walihusika kumuua nani?
Yes, Yesu.
Na shetani alifenyeje?
Shetani pia alihusika.
Lakini mpango ulikuwa wa nani?
Of course, unajua tu. Yes, si ni God, sacha.
Sema.
Mwalimu, umesema msalaba wenye kanisa wakakuja, nasema wanakimbia. Hey, walikuwa walisherehekea jana usiku. Nataka kuongea na wewe kidogo.
Ah, hebu mpe alafu nirudi na wewe.
Alafu Waislamu naomba viti.
Leteni viti, naona kuna watu wamejaa. Mzee wangu habari?
Salama sana.
Mimi kwa majina naitwa Salim Deda, na wewe?
Naitwa Evans Obino.
Mimi Muislamu, wewe?
Mkristo halisi.
Mkristo halisi. Una hoja gani?
Thank you. Kuna kitu sielewi kwa heshima, ningependa kuuliza kwa heshima.
Ndio. Uliza mzee wangu, na sisi tunakuheshimu sana.
Nani Yesu, nani Setani, nani Muhammad? Kwa heshima.
Yeah?
Setani ni nani? Kwa sababu inasemekana kwa maandishi kwamba alikuwa mwimbaji mkuu pale mbinguni.
Shetani.
Setani, yes.
Kwa andiko gani?
Nitakuonyesha baadaye.
Asante.
Alafu hawa watu watatu was power than the other.
Umeuliza swali. Shetani sio mtu, shetani ni ibilisi. Shika maiki ya kwako. Shetani alikuweko kabla baba yetu Adam kuumbwa, na kupatia kwa mujibu wa Qur'ani. Baada ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu akaambia malaika waadhimishe kwa ile cheo alikuwa amepewa Adam. Wote wakamwadhimisha isipokuwa ibilisi akakataa, akajivuna. Kwa sababu katika Uislamu kuna vitu vingapi? Ongea kwa maiki.
Tatu.
Wanadamu wameumbwa asili yao kutokana na nini? Na udongo.
Ya.
Baba yetu Adam aliumbwa kwa
Kwa udongo.
udongo.
Ya.
Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Ibilisi ameumbwa kutokana na moto wa mvuke, smokeless fire. Ni material tofauti ambaye hakuna mahali tunapatana.
Apende.
Nisikize basi.
Nikiangalia
Nisikize mzee wangu. Umesema nani, nikumbushe jina?
Evans.
Evans.
Ya.
Na ule pia ni Evans. Evans, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kuwa mwokozi kwa wana wa Israeli.
Thank you.
Nabii Muhammad akatumwa kwa watu kwa ajili ya kuwakomboa. Ibilisi naye yuko baada ya kukataa amri ya Mungu, Mungu akatuadharisha yeye ni adui na sisi tumfanye adui. Na hakuna siku Mungu anaweza kushirikiana na Ibilisi ili wewe upate wokovu, haiwezekani. Hiyo ni ushenzi na upumbavu ambaye hata mwenda wazimu madhara hawezi kubali.
Sawa, shukrani.
Again. Maliza mwalimu.
Ndio nimesha kujibu.
Tukiangalia Muhammad na alafu Idai
According to you. Kwa hivyo Yesu alikufa. Alikufa kwa mpango wa nani?
Setani.
Aha. Kwa hivyo aliyefanya Yesu afe ni nani?
Ni Setani huyu.
Je, Wakristo wakapata nini?
Wokovu hiyo.
Wokovu. Kwa hivyo wokovu wa Wakristo asili yake nani? Evans. Evans.
Yes sir.
Evans, are you present?
Thank you.
Ibilisi amemfanya Yesu auawe, Wakristo wapate.
Evans, Evans, are you present? Never be, listen, nataka, ngoja, don't never be, never be distracted by anybody.
Kuna kitu sielewi, kuna kitu sielewi. Uko haraka sana, shida.
Evans, never be distracted by anybody.
Yes.
Can you give me 1 minute or 2 minutes? Just be, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. La ilaha. Waislamu, jana nilitangaza hapa, even they don't have a, you can go with us and see. You know, seeing, the white people or the English people say, seeing is believing. Whatever we are always saying here, don't be just a person who can just believe out of blue. No, but siru fil ardi fandhuru. Allah says, see, watch and see if what we are speaking is the truth. Ikhwani fillah, wallahi, siku hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu, you can contribute 2,000, 5,000, 10,000, 3,000, but I'm requesting only for 1,000. If you can give more than that, it's up to you. Waman amila salihan wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Na Waislamu watatu wanne, nani watano? Barakallahu. Na siondoke Muislamu. Barakallahu fikum. Nani atanipa? Wewe utupelekee ulevi yako hapo, tutakufunika kofi ushangae. Kuna bala.
Yes, mwalimu. Kwanza ningependa kukushukuru sana, Mungu akubariki na kuandalia nafasi katika pepo.
Amin. Na wewe pia. Bora tuseme tu Muhammadu.
Sasa hilo ndilo
Bora tu tuseme Muhammadu. Wewe jana uliniambia, jana uliniambia la ilaha illa Allah, hiyo umekubali.
hilo yes, hiyo iko sawa.
Lakini kabaki tu Muhammadu.
Muhammad Rasulullah ndio sikubaliani nayo, ndio sababu nimekuja.
Sasa ndio ukubaliani nayo. Sasa ukikubaliana na hiyo, najua umekuja, lakini ukikubaliana hiyo, mimi nakuahidi, mimi na wewe Allah atatuingiza peponi kwa rehema zake.
Amin, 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 amin. Kwa hivyo mwalimu, mimi nimekushukuru vile nimesema jambo la kwanza kwa kunipa kanzu. Hili ndilo roho ambayo tumepewa kwamba we should share, hata kama tuko na tofauti ya mawazo, lakini upendo uweze kudumu. Upendo uweze kudumu. Na kuna wale ambao wako hapa na si Wakristo, na si vizuri tuwalazimisha, kwa sababu katika Ukristo ama katika dini hapana kulazimisha. Mtu afundishwe hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, ufanye uamuzi wako. Kwa hivyo mimi ningependa kualika pia nao, kwa sababu wakati huu tunaishi katika wakati wa mtandao. Inasema kwamba we are living in a digital world. Ikiwezekana wa download Biblia, wa download Quran ili wajisomee wenyewe. Sio ni kitu nzuri? Ama wewe unapinga?
Mimi nimedownload, niko nayo. Na mimi nawaambia ni kitu mzuri Waislamu wa download Biblia wajisomee, kwa sababu ukienda baharini kuvua unaweza enda mikono mitupu.
Uko nazo? Au utashika chochote?
Unaenda na nini?
Unaenda na net.
Na neti imewekwa nini?
Alafu unaweka pale chombo kinaitwa chombo.
Omena omena, chombo. Sasa Waislamu download Biblia ni chombo ya kuwafanya hao wasilimu.
Ni ukweli.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Ehe.
Kwa hivyo mwalimu, swali langu ni kwamba katika yale ambayo inaitwa kwamba ni misingi ya Kiislamu ambayo mimi ningependa niweze kuelewa, kwa sababu si vizuri niweze kuingia katika Uislamu nikiwa mbichi mbichi.
Ndio. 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 Hapana.
Nataka nikiingia Uislamu nikuwe mtu wa maana, niwe nimeiva.
Ukuwa umeiva. Ehe.
Kwa hivyo ya kwanza inasema kwamba hapana anayestahili kuabudiwa ila Mungu peke yake. Jana nilikuambia kwamba sina shida na hilo, lakini sehemu ya pili ama sehemu ya ba inasema kwamba Muhammad Rasulullah.
Ndio.
Hapo ndio nilikuwa na swali na nikakwambia kwamba sina kinyongo naye. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa mtu mzuri sana, aliwasaidia watu wengi sana, alikuwa na sura nzuri sana. Kwa hivyo sifa zote ambazo ni nzuri alikuwa nazo. Kwa hivyo jambo ambalo mimi nilikuwa nalo jana ni hili kwamba ni nani kamwambia kwamba wewe ni nabii wa Mungu? Na nikakuhakikishia jana kwamba wa kwanza kumhakikishia yeye kwamba ni mtu wa Mungu ni mkewe ambaye alitamani aolewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya tabia yake njema. Ya pili alikuwa ni Waraka bin Naufal. Huyu Waraka bin Naufal tunaambiwa kwamba alikuwa miongoni mwa watu ambao hawakuwa wanaabudu masanamu. Ya pili, yeye alikuwa anasoma na kutafsiri Injili katika lugha ya Kiarabu. Yeye ndiye mtu wa pili kumwambia Muhammad kwamba wewe ni nabii wa Wa Mungu. Na nikakwambia kwamba kulingana na mimi, kama nitanena kinyume na hilo utaweza kunirekebisha. Yule ambaye alikutana naye pale mlimani hakumwambia kwamba mimi ni nani, ndio akateremka akiwa na wasiwasi, akasema kwamba I fear something might happen to me, ninaogopa kwamba jambo baya linaweza kukutendekea. Na ndipo Hadija akamwambia kwamba ninakujua wewe, you are a good person, kwa hivyo Mungu yuko pamoja na wewe. Yule malaika mbona hakumwambia mimi ni Jibril, nimeshuka hapa ili kukupa wahai, revelation au ufunuo wa Mungu?
Sasa hiyo hebu umeongea tu vizuri.
Hilo ndilo shida yangu. Kwa hivyo unaweza kunirekebisha sasa unifundishe ili niweze kuja vizuri.
Sasa nataka kukuuliza, hiyo ni akili yako ama akili ya Jibril?
Ndio, hiyo ni maandiko ya Kiislamu.
Nakuuliza, hiyo ni akili yako au ni Jibril? Hivyo ulivyosema, amwambie mimi ni Jibril na mimi we ni mtume, ni akili yako au ni akili ya Jibril?
Huyo ni mimi, kwa sababu mwenye kutaka kuokolewa ni mimi, si Jibril.
Oh, ni wewe, sio Jibril. Asante. Na Mungu anavyofanya kazi yake, we una maoni juu ya kazi ya Mungu?
Haya, asina
Una. Sasa nakuuliza swali, aliyemkujia mtume ni Jibril ama ni Waraka bin Naufal?
ni Waraka bin Naufal
Ndiye alimkujia Jibril Jabal Hira, amkujia sijaulizi kumwambia, kumkujia.
ndiye alimwambia, mwalimu, wacha nirekebishe, sitaki
Umeshaongea nimenyamaza, si umeona nilikuwa muungwana?
hapa kuna mahali nimeenda vibaya, kwa hivyo ni vizuri nirekebishe tafadhali. Nimesema kwamba mwenye alishukiwa na Muhammad ni Waraka, si Waraka, inasemekana ni malaika. Hapo ndio nilikuwa nimeenda vibaya.
Inasemekana, si ndio?
Inasemekana
Hebu nikuulize swali, wakati mtume alikuwa pangoni alikuwa na nani?
alikuwa peke yake.
Na Jibrili akafanyeje?
Sasa hakusema ni Jibril mwalimu, kwa sababu hapo ndio shida yangu iko.
Ngoja, ngoja, hakusema, akatokewa na kiumbe.
Ndio
Nani anaweza kuwa shahidi mzuri wa kumaliza hii kesi?
mwenye shahidi nzuri ya kumaliza kesi ni wale ambao aliwaletea habari.
Nisikize swali. Mtume ako na nani pangoni?
Ako peke yake na kiumbe.
Ametokewa na nini? Na kiumbe. Nani anaweza kuwa shahidi mzuri wa kumaliza hii kesi?
Sasa kwa wakati mimi sijui mwalimu.
Wewe unajua, kwa sababu kunaye yule ako hai anayeona na halali ni nani?
Mungu.
Yule mwenye halali ni Mungu.
Ni Mungu.
Hiyo ndio ukweli
Kwa hivyo ushahidi ambaye tunaweza kutaka ili tumalize hii kesi ni ushahidi wa nani?
wa Mungu.
13:43.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema.
Suratu Rada aya mwisho.
Aya, mshangamka mwalimu wangu Kitonga.
Inasema tarjuma ya aya kwa lugha ya Kiswahili,
Mkitaka nikukasirishe tutamchamka ama ni.
na wakasema waliokufuru,
Wakasema wale makafiri wakamwambia, wewe Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Lasta mursala. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
baina yangu na baina yenu.
Mpe. Wale makafiri wakasema Muhammad si nani?
Wale makafiri
Wakasema Muhammad si nani?
si nabii,
Si nabii, si mtume.
si mtume.
Mungu anawaambia yeye ni nani?
Sasa maandiko haya ambayo tumesomewa mwalimu,
Ngoja kidogo. Rafiki yangu Yakobo, kazi wewe ni mtu mzuri, unaona hata nimekuletea kanzu na mimi najua siku moja tutaenda na wewe Maka Umra.
hiyo ni sawa, inshallah,
Mimi najua, sina shaka juu ya hilo, kwa sababu uwezo wa wewe kusilimu hauko kwa mkono yangu wala kwa hao Waislamu, uko kwa mkono.
ila hakuna shida.